Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha mkataba wa kimataifa wa kumaliza utumizi wa mafuta ghafi na badala yake kuongeza mara tatu utumizi wa nishati safi ifikapo mwaka 2030. Hivi karibuni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipongeza ahadi ya matumizi ya nishati mbadala katika kuangamiza umaskini kote duniani.
But as the problem gets worse, solutions are getting better.
Kadri changamoto zinavyoongezeka ndivyo suluhisho linavyoendelea kuimarika.
Renewal prices are plummeting, rollout is accelerating, and lives are being transformed by affordable, accessible, clean energy.
Gharama ya nishati safi inaendelea kushuka, usambazaji wake ukienea, huku maisha ya wengi yakibadilishwa na nishati safi na yenye gharama ya chini.
Nchini Serbia, kampuni ya uchimbaji madini ya Rio Tinto imegundua madini ya lithium yanayotarajiwa kuzalisha vyuma vya kutosha kutengeneza magari milioni 1.1 yanayotumia umeme kila mwaka, kulingana na ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani. Geoffrey Pyatt, waziri mdogo kwenye wizara ya nishati ya Marekani, amesema kuwa mradi huo unatoa nafasi ya ukuaji wa uchumi wa kijani barani Ulaya na kuondolea dunia utegemezi wa madini muhimu kutoka China.
We need a lot more battery minerals
Tunahitaji madini zaidi kwa ajili ya utengenezaji wa betri. Pia tunahitaji betri pamoja na utengenezaji wa magari. Serbia inachukua nafasi muhimu kwenye haya yote na hasa kwenye uchumi wa Ulaya.
in supply chain.
Wakati soko la madini muhimu likiongezeka na kutoa nafasi mpya za kibiashara, wanaharakati wa mazingira wanasema kuwa ni hali inayosababisha changamoto jipya za kimazingira. Shirika la Climate Rights International linatoa mfano wa mgodi wa nickel uliopo Indonesia unaosemekana kuhatarisha darzeni ya wanyama na ndege kupitia ukataji miti na uchafuzi wa mazingira. Krista Shenun ni mtafiti kutoka shirika hilo.
An environmental organization.
Kama shirika la kimazingira tunaamini kuwa magari yanayotumia umeme ni muhimu kuelekea nishati safi, lakini namna mambo yanavyoendeshwa Indonesia hayaleti tija yoyote ya kimazingira.
Utafutaji wa suluhisho umepelekea baadhi ya makampuni ya uchimbaji madini kuingia chini ya bahari. Kwa mfano, kampuni mpya ya teknolojia ya Marekani ya Impossible Metals ambayo inalenga kuzoa madini kwenye kilindi cha bahari ya Pacific kujulikanacho kama Clarion Clipperton Zone. Hata hivyo, teknolojia inayotumika inajiepusha kuchimba madini karibu na mahala penye samaki au viumbe wengine wa majini. Oliver Gunasekara ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo.
Unlike
Kinyume na uchimbaji kwenye nchi kavu, uchimbaji wa baharini hauhitaji vipulizi wala uharibifu mwingine. Madini yanayohitajika yapo tu chini ya maji. Kinachohitajika ni kuchukua tu.
Kampuni nyingine ya teknolojia ya Marekani kwa jina Viridian Biometal imebadili mfumo wa kusafisha vyuma kwa kutumia moto kwa kutumia bakteria zinazoweza kutenganisha chuma na uchafu wa mawe na mchanga. Eric Macris ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo.
We need to stir our tank.
Tunahitaji kukoroga matenki yetu polepole huku bakteria zikifanya kazi yake. Hata hivyo, tunatumia kiasi kidogo cha umeme ikilinganishwa na kinachotumika kwenye mifumo ya zamani ya kusafisha madini.
Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa hakuna njia salama ya kuvuna madini kutoka baharini, wakati wakiomba usitishwaji wa zoezi hilo hadi pale uchunguzi wa kutosha utakapokamilika na kueleweka.
From what we already.
Surangel Whipps Jr, mmoja wa wanaharakati, anasema kuwa kulingana na wanavyofahamu kuna mengi sana ya kuchunguzwa chini ya bahari na pia uharibifu mkubwa unaweza kutoka bila kuwepo na njia ya kurekebisha hali. Ni mjadala unaoendelea kuongezeka sambamba na uwekezaji katika nishati safi kote ulimwenguni.